Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangazie novela ya Uteuzi wa Chale, wahusika waliomo. Kuna Chale ambaye ni mhusika mkuu, alikuwa katika gredi ya 7. Tunamwona akiwa mwenye mapuuza, anasema potelea mbali anapokutana uso kwa uso na babake akiwa pale bwawani. Pia tunamwona mwenye talanta, ana vipawa vingi kama vile vya utangazaji, ni mshawishi, anafanya wazazi wake kuamini kwamba vipawa hukuzwa tangu utotoni. Pia ni mwenye mawazo mengi anapowazia kuhusu kiini cha magonjwa yake, je, angepona na kadhalika. Alafu pia ni mwenye maono, ana ndoto ya kufanikiwa maishani. Ni mkakamavu, kwa mfano anapotoa ombi kwamba wapewe chumba cha maalum cha kusomea kule hospitalini, inaonyesha ukakamavu wake. Pia ni mweledi kwa sababu alikuwa na ujuzi wa mambo kuliko umri wake. Pia ni mwenye huruma, anamhurumia babake ambaye alikuwa amebaki nyuma ili kumlinda usiku huo akiwa hospitalini. Pia ni mwenye kujiamini, alikuwa anajiamini kwamba anaweza kufanya utafiti na anaweza tembea peke yake. Alafu pia ni mwenye shukran, anashukuru jitihada za madaktari ili kumponya. Pia anashukuru serikali kwa kubuni mpango wa kuhakikisha raia wake wana makazi bora. Pia ni mwenye huzuni, anahuzunika anapojua kwamba mgonjwa mwenzake ameaga. Pia ni mstahamilifu, anavumilia ugonjwa wake kwa ujasiri na tumaini. Pia ni mwenye heshima, ukiangalia jinsi anavyo hata waongelesha wakubwa wake, inaonyesha kwamba alikuwa na heshima. Pia ni mcha Mungu, alikuwa anafanya dua kama ukiangalia ukurasa 54, na hili linatumika kudokeza maudhui ya dini. Pia ni mdadisi, anauliza maswali kuhusu utangazaji na utabibu angefanya taaluma gani, lakini anaambiwa kwamba uteuzi ulikuwa wake yeye mtu binafsi. Pia kuna Mzee Jibrili ambaye ni babake Chale, ni mwenye tabasamu, pia ni mngamuzi wa mambo, anaona wasiwasi uliokuwa kipajani mwa bibi yake. Pia ni mdadisi, anauliza Chale mguu wake ulikuwa na nini, unasumbuliwa na nini. Pia ni mshauri mwema, anashauri kwamba Chale achukuliwe hospitalini. Pia ni mwenye moyo wa jabali, maanisha kwamba ni mtu mwenye moyo mgumu ama mvumilivu. Pia ni mwenye mapenzi ya dhati kwa mkewe, anapombembeleza mkewe na kumwelewa licha ya kuwa alikuwa anafanya ukemi, wakati mwingine kuleta ile unnecessary attention. Pia ni mwenye mawazo mengi, anawaza ugonjwa wa mwanawe, jinsi ambavyo ungewafukarisha, angekuwa mgeni wa nani. Alafu kuna mcheshi. Mcheshi ilikuwa ni mwanawe ambaye alikuwa anasema isije mmeniokoa huko theater kuja kunifisha kwa njaa huko. Pia kuna Bi Pili ambaye ni mdadisi ambaye anauliza Chale maswali bila kumpa fursa ya kuyajibu. Pia ni mlezi mwema, anamshughulikia Chale kwa kumkanda na mpaka dawa, anamlisha staftahi. Pia anataka kumbeba lakini Chale anakataa. Pia ni mwenye huzuni, anahuzunika kutokana na habari za Daktari Maarifa. Pia kuna nesi ambaye alikuwa na wasiwasi, pia alikuwa mshauri mwema anapowaambia kwamba wangeenda wafanyiwe vipimo zaidi. Kuna Daktari Maarifa, ni mkarimu anapofadhili ile bili ya Chale. Pia ni mwenye majonzi, ni mwajibikaji, tunaona akitumia vipimo ughaibuni ili kuponya ugonjwa ufaao. Pia ni mshawishi, anamwambia Chale kuwa angepona. Pia ni mwenye shukran, anashukuru wazazi wa Chale kwa uvumilivu wao. Pia anamshukuru Chale kwa kuyaokoa maisha yake, namuona akiwa mweledi. Pia ni mshauri mwema, anashauri Chale apelekwe chumbani akipata nafuu na watakao mzuru. Pia anamshauri kuhusiana na taaluma ambayo angeweza kufanya. Pia kuna ni mdadisi, anamuuliza Chale alivyokuwa akihisi baada ya kutoka hospitalini. Kulikuwa na wahusika wengine wadogo wadogo kama muuguzi katika chumba cha mapokezi. Pia kuna muuguzi Sudi ambaye ni mwenye huruma, pia ni msomi wanapoenda kule Tukasake kwa ajili ya kujiendeleza masomo. Pia.
Pia ni mcheshi, pia ni mwenye shukrani. Alafu kuna bwana aliyeleta chakula, tunamwona akiwa karimu. Kisha kuna kakake Chale. Wahusika ni wengi. Chale. Hao ndio baadhi ya wahusika. Je, mhusika wako unayempenda ni yupi baina ya hao wote?